Utanipa material. Bwana, tuko na mashabiki wa Yanga wanasema safari ya Mamba na Kenge pia wamo. Wamekuja sijui kuwasapoti ama kuangalia burudani. Ni vitu gani ambavyo wamekuja kuvitizama leo? Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu nimefika kwenye uwanja wa Mkapa. Nimekata tiketi ili nje mshuhudie kuona Simba anapoteza. Alafu sasa Simba anakuja kumfunga Ruvu, alafu Ruvu katukazia sisi, alafu anawaregezea hawa. Hii mechi ya leo mimi sijapenda. Unajua wana Yanga wote tumesha saini Simba apoteze. Ili alafu sisi mzunguko wa kwanza tuweke rekodi duniani na mzunguko wa pili. Msikilizeni niwaambieni kwa makini. Mimi leo inaniuma sana. Na tupoteza kila siku 40,000 kwenda kwa Matawila ili nione Simba tunamshusha. Simba miaka 4 mmechukua. Ah no, subiri kwanza.
Kausheni jamani, kausheni, anaumia, anaumia. Yanga ndo kawaida yao kulia.
Nataka niongee point. Naongea nini? Point. Simba mmecheza mpira. Mmecheza nini? Mpira. Simba nataka niwasifie kwamba mna Sako na wahesabu Enonga, Kapombe. Ila hapo ndo mwisho. Ila kikosi cha Yanga cha mwaka huu cha JCM, timu yoyote ikijitokeza tunachinja. Narudia tena. Sikiliza. Kikombe cha FA ambebi. Kikombe cha nisikilizeni. Kaka kama kaka nakwambieni, nisikilizeni. Kikosi cha Yanga sisi tumekitengeneza sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Kikosi cha Yanga tumekitengeneza kwa ajili ya kimataifa. Mwaka huu tunampiga mtu nje ndani. Kuna nakwambia hivi, kikosi cha Yanga hatujakisajili kwa ajili ya ndani, kwa ajili ya kimataifa.
Kwa mwakani au?
Mwezi wa 8 si ligi zinaanza nani? Klabu bingwa zinaanza. Ehe. Mimi bwana roho inaniuma. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote, ukaumba Osama. Naomba Simba shuke daraja kabisa, asiwepo. Asiwashuke.
Hilo swala
Narudia tena, nisubiri. Unajua sawa, mpira sawa ni biashara. Simba bila Simba bila Yanga mpira uendi. Lakini tunataka kuona miaka 5 mfululizo. Sisi tunachukua ubingwa na tunachukua hapa tu. Hapa tu.
Ubingwa.
Hatuchukui nini?
Uchukui ubingwa.
Hivi nyinyi mna namba 9 nini? Nisubiri, mna namba 9 nini? Subiri nikwambie. Mayele, sikiliza sasa. Nataka niongee hivi. Mo anasema kaweka ukuta.
Ukuta gani tena Mo hajaweka?
Anasema kaweka nini? Ukuta. Lakini huo ukuta lazima Mayele apite pale kwenye ukuta.
Huyu mbona hajapita?
Sisi nini?
Mbona hajapita?
Subiri basi, msinifinye. Subiri. Subiri basi, subiri.
Poteza muda, hujapita.
Subiri.
Mbona hajapita?
Mayele kama Mayele.
Mechi karibuni
Tunapita kwenye huu ukuta mlioutengeneza wa Enonga.
lini?
Tunapita. Huu sisi huu wa Mwamnyeto hampiti. Tunachukua ubingwa na siku tulikuwa tunachukua ubingwa tunapiga mabaruti juu.
Kudanganya.
Nyinyi mzalia.
Gani?
Huu ubingwa ni wetu sisi Yanga. Hata leo mmefunga leo.
Wapi?
Wapi?
Leo mmefunga sawa.
Lini
Wapi?
Ngapi tumeshinda?
Ngapi?
Nini?
Tumeshinda ngapi?
lini mtavunja ukuta?
Alafu leo shabiki niko nakuelewa, unajua sana mpira, lakini sometimes unapotea.
Sio napotea.
Haji Manara ashakwambia mashabiki wa Yanga wote machizi kasoro babangu na Mheshimiwa Kikwete. Ina maana unafuata akili ya Haji Manara. Wewe ni mtu mzima, mtu na akili zako unakuwa uko vizuri.
Ba mimi nashukuru bana, sio kuongea.